Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Luka sura ya 10 mstari wa 25. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mungu ni upendo. Ni mwaka wa habari njema. Neno la kinabii likitamkwa linatimia katika maisha yako, limetimia kwa wengine na leo litatimia kwako. Mungu ni upendo. Luka sura ya 10 na ule mstari wa 25, kama umepata unaweza kusoma.
Luka Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 25, nitasoma kwa jina la Yesu. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu, akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati, wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako.
Endelea wa 26.
28. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi.
Bwana Yesu asifiwe. Baba, nasema asante kwa ajili ya watu hawa, wewe unawajua kuliko Oliver. Neema yako na uwepo wako na nguvu zako zikawatamie. Asante kwa sababu upendo uliopotea katika maisha yao utarejea. Tupe neema ya kukupenda zaidi Mungu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Leo nataka kusema na wewe kidogo kwa habari ya upendo. Uliwahi kupenda? Unapendwa? Umekosa upendo? Mungu anasema na wewe Jumapili ya leo ni mwaka wa habari njema, na kila kilichozaliwa na Mungu kimepewa kushinda ulimwengu. Yesu anakutana na mwanasheria mmoja, anamjaribu, anamwambia, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Akajibu akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26, Mungu Baba anasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu akatawala. Tuko hapa duniani ili tutawale. Mungu aliruhusu sisi tuwepo. Mimi nikikuuliza wewe, hakuna mahali ambapo kikao wewe ulikaa na baba yako na mama yako ili uzaliwe. Bwana asifiwe. Ni Mungu mbinguni aliamua kukutanisha binti mmoja na kijana mmoja, wakakutana kimwili, wewe ukatokea. Huo ni upendo wa ajabu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakutana na watu ambao walikuwa ni wapinzani. Bwana asifiwe. Siku hizi tuna chama, tuna vyama vya kisiasa, kuna vile ambavyo ni vya upinzani. Upinzani katika ulimwengu wa roho ulianza tangu zamani. Usilie, usikate tamaa kwa sababu ya upinzani unaokutana nao katika maisha yako. Yesu alikutana na huyu mwanasheria. Unajua wanasheria ni watu wenye akili, ni watu wanaojiamini, ni watu ambao wanasimamia vifungu. Anamwambia, mimi sasa nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu anamjibu, anamwambia kwamba mpende Bwana Mungu wako. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe kwa habari ya upendo. Unampenda Mungu? Kama unampenda Mungu utamtii. Bwana Yesu asifiwe. Kama unampenda Mungu utamsubiri akubariki kwa wakati wake. Kama unampenda Mungu utavumilia. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4. Hebu tuone tabia za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 13 na ule mstari wa 4.
Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4, nitasoma kwa jina la Yesu. Upendo huvumilia,
Upendo huvumilia.
ufadhili.
Hapo hapo upendo ufanye nini?
Upendo.
Simama tu dada. Upendo ufanye nini? Uvumilia mateso na mahangaiko na shida tunazokutana nazo.
Haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli.
Haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, ufurahi pamoja na kweli, uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote.
Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote.
Unasikia? Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema wewe unampenda Mungu, utavumilia. Tutaenda pointi kwa pointi. Simama dada. Kama unasema wewe unampenda Mungu, utafanya nini? Wafilipi 1 mstari wa 29 anasema hatukupewa tu kumwamini Yesu Kristo, bali kuteswa pamoja naye. Watu mliookoka tutapitishwa katika vipindi tofauti tofauti vya kupimwa na Mungu. Mungu anataka uendelee kumpenda na uvumilie. Yaani una pesa uvumilie, unazo, una utajiri, una majumba, umeolewa, hujaolewa, hujaoa, umepata kazi nzuri ama hujapata, Mungu anataka uendelee kuvumilia. Hauna kazi, hauna chakula, una nguo moja, Mungu anataka uendelee kuvumilia. Watu wamekuinukia, wamekukataa, wamekwambia wewe haufai. Maandiko yanasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Kama unampenda Mungu utavumilia. Haleluya. Usivumilie tu mtu anayetaka kukutoa katika wokovu, huyo tu. Usimvumilie pia mchawi, kwa sababu mimi ni nabii, kazi yangu pia ni kuua wachawi kama hawataki kuokoka na kutubu. Mchawi hamna, aokoke ama aende akafa. Usivumilie mtu ambaye anataka kukurudisha nyuma katika wokovu, lakini Mungu anataka unaposema unampenda uwe mvumilivu. Yesu alikuwa mvumilivu. Yesu alitukanwa, alionewa, alidhalilishwa, lakini alijua mimi ninayo assignment na lazima niikamilishe. Wewe ambaye umeokoka, Bwana ananituma nikwambie leo, unaposema unampenda, uvumilivu uwe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ufanya nini?
Ufadhili.
Ufadhili. Unajitoa kwa watu. Mungu anataka uanze kujitoa kwa kazi yake. Mungu anataka utumie muda wako kwake. Mungu anataka anapokubariki unyoshe mkono wako utoe kwa ajili ya kazi yake. Mungu anataka uwasaidie yatima na wajane. Mungu anataka yule ambaye ni muhitaji mpe kitu, mfadhili. Wewe ndio mfadhili wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema Mungu nakupenda, mpende na huyu mwingine unayemwona karibu na wewe. Tamani huyu mtu aliye karibu na wewe afikie kwenye kiwango chako cha imani, kiwango chako cha kiuchumi, kiwango chako cha kiroho. Usijaribu kumfanya ashuke chini, unaumiza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ufanya nini?
Upendo hauhusudu,
Au usudu, wivu wivu, tamaa tamaa. Upendo ufanya nini?
hautakabari,
Au takabari. Upendo ufanya nini?
haujivuni,
Una majivuno, una kiburi. Ukiwa kanisani ni mtakatifu. Ukiwa kwenye familia yako kuna watu uongei nao, kuna majirani usalimiani nao. Mungu anataka uondoe huo ukuta leo akubariki. Mungu anataka uwapende adui zako akubariki. Weka mwandikie message, nimekusamehe, hata kama hata kujibu. Mungu hataki tuwachukie watu na huku tunasema sisi tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Mchukie tu yule anayekuja kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule anayetaka ufe kifo cha mapema, huyo mchukie. Lakini Mungu anataka umpende adui. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ufanya nini?
haukosi kuwa na adabu,
Majivuno. Unaona wewe kwa sababu umeokoka uko tofauti na watu ambao wako kwenye ile ya hivi. Mungu anataka akutumie wewe kwenda kuwatoa kwenye ile dini walete upande huu. Pokea hiyo neema. Usijivune. Usijivune kwa sababu una Mungu, kwa sababu wewe una hiki na hiki. Mungu anataka uzidi kushuka na kunyenyekea, alafu atakuinua. Haleluya. Upendo ufanya nini?
hautafuti
Wanatamani nafasi ya uaskofu. Pigia Yesu makofi. Kuna watu waliniacha mimi kwa sababu wanataka kuwa kama Nabii Olivia. Wewe ni wito, na wito una mapambano yake. Wanaotafuta mambo yao wote hawako hapa kanisani, wala hawaendi kanisa lolote, kwa sababu Mungu aliwatuma hapa. Mungu hataki uwe unatafuta mambo yako, unatafuta kazi kwa akili zako, unatafuta biashara kwa akili zako, unatafuta mke na mume kwa akili zako. Mwache Yesu atawale maisha yako. Akitawala yeye ndio atakuchagulia kazi ya kufanya biashara, mtaji. Uwepo wa Mungu unavuta vitu. Pokea hiyo neema. Usitafute mambo yako, usitafute mambo yako, usifanye vitu kwa akili zako. Mithali 3:5 anasema usizitegemee akili zako. Haleluya! Anasema usizitegemee akili zako. Kama unataka chochote, kwanza piga magoti, mwamini Yesu atafanya. Upendo ufanye nini?
Hauoni uchungu,
Uchungu, sitaki kusamehe, kaniuzi, kanibaka, kaniahidi atanioa, kaniacha, kanikimbia. Kama kuna mtu amekuwa akitembea katika maumivu ni Nabii Olivia. Watu wanatukana kila aina ya tusi. Mzinzi, mwizi, muongo, sio mtumishi, elelelele. Siweki uchungu. Nasema Yesu unisamehe, niwezeshe kuwasamehe, niwezeshe kuwaombea. Upendo uondoa uchungu na maumivu. Namna ambavyo adui anatuma watu wakuumize, shangilia, ukifurahi, ukimtukuza Bwana, ukimwambia wewe ni mwema, mwambie Mungu waonyeshe uko pamoja na mimi. Pokea hiyo neema. Mungu hataki tuwe na uchungu. Nasema Mungu aponye moyo wako leo. Nasema Mungu aponye hayo majeraha leo. Nasema watu wote waliokuumiza wakuone ukiwa unacheka, wakuone ukiwa umeinuliwa, wakuone ukiwa na kazi, wakuone ukiwa umeolewa. Mungu hataki unaposema unampenda uwe na uchungu. Huwezi kunikuta nimenuna kama papai. Haleluya. Muda wote nafurahi kwa sababu najua mwaminie Yesu hata ajapokufa atakuwa anaishi. Watu wakikukataa, furahi, oga, pendeza, enjoy, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Amesema yeye akiwa upande wako, maumivu hayawezi kuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya. Kama unasema unampenda Mungu, kataa uchungu, ondoa uchungu, ondoa maumivu, na Yesu anakuponya kila jeraha leo. Upendo ufanye nini?
hauhesabu mabaya.
Aliniibia, alinitapeli. Nabii wewe hujui. Yaani mimi leo napanga nyumba kwa sababu mtu alikimbia na hela zangu. Usihesabu mambo yote ambayo uliwahi kufanyiwa. Nimefanyiwa mambo mengi mabaya. Huwa siangalii kwa sababu najua Yesu alifanyiwa mabaya zaidi yangu. Ukijua Yesu aliteswa zaidi yako, utuangalia hayo mambo, utasonga mbele, utaendelea mbele. Na kuombea ujasiri wa kuendelea mbele, na kuombea neema ya kutafuta kazi nyingine, na kuombea neema ya kutafuta mchumba mwingine, na kuombea neema ya kuwasamehe na wewe kuendelea mbele. Mwingine ni ndugu yako kabisa, hakutaki, hataki kuchangia harusi yako, hataki kukufuata, hataki kukupigia simu, na Unataka kurithi ufalme wa Mungu. Unataka Mungu akupe nyumba, Mungu akutumie kwa viwango zaidi ya Nabii Olivia. Je, unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Anza leo. Mwambie Mungu, sijafika viwango vya kukupenda, vya kujikana. Nipe neema nikupende zaidi. Haleluya. Mungu anataka tumpende, yani tutengeneze mapenzi zaidi ya haya unayoyajua wewe na yeye. Haleluya. Mtu unayempenda, si asubuhi utataka kujua ameamkaje, si mchana utataka kujua amekula, si jioni utataka kujua inakuwaje. Ukienda kulala utamwambia good night. Nataka nikuombee neema ya kuamka asubuhi kumshukuru Bwana. Nataka nikuombee neema ya mchana kusema na Bwana. Hata kama uko busy kwenye kazi, Mungu akupe neema. Wale wa baba mdogo si wanaenda mara 5 asubuhi, saa 10, saa 7, saa 10 tena. Mungu akupe na wewe uliyeokoka neema ya kumpenda Mungu zaidi, neema ya kumtafuta zaidi, neema ya kumsikia zaidi. Pokea hiyo nguvu kwa moyo wako wote. Mungu anataka umtegemee. Unamtegemea, unaamini atatenda. Huyo akasema mimi baba walisema tunakupeleka kwa mganga, akajiamini kwa sababu anajua mimi ninaye Mungu anayeishi, ninaye Mungu ambaye hasemi uongo. Madhabahu ninayoabudu ni madhabahu ya moto. Shetani akiinua kichwa inateketeza. Waganga wakitaka kuja, Mungu anawasambaratisha. Unaamini, pokea nguvu ya kuamini kwa moyo wako wote. Kitu chochote kisikutenge na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pende kwa moyo wako wote, alafu kwa akili yako umwaze. Ho. Akaniambia, Oliver, nataka nikutoe kwenye hii madhabahu. Na mali nilikuwa naabudu na kufanya kazi. Nataka nikutoe hapa, maana huyo mama mchungaji anakutesa. Wewe ni mrembo, anajana unachukuliana na mchungaji. Nitakupa kanisa, nitakupa neema. Hiyo huduma itaitwa nguvu ya ufufuo. Swali la kwanza Bwana akaniuliza, Nabii Olivia, utawapenda watu wangu? Ndio swali aliloniuliza, na ndio maana nakupenda hata unifanye nini, nakupenda tu. Pokea hiyo neema. Akaniuliza, utawapenda? Utaendelea kutabiri na kuwafungua? Bwana asifiwe. Hata ukiwa hauna kitu chochote utaendelea kunipenda mimi Mungu? Nikasema ndio, na niko hapa ni mwaka wa 11, naendelea na yeye. Bwana akupe neema ya kuendelea na Yesu. Bwana akupe neema ya kuendelea na Yesu. Hata kama itatokea shida ya aina gani, umpende kwa moyo wako wote, akili zako ziwaze Mungu. Pokea hiyo neema. Bwana asifiwe.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.